Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Na Aki Pareko anasema naitwa Bangamo Kiduti kutoka Tandale, anasema ni kweli kabisa mahakama inayotembea imekuwa na msaada mkubwa kwa wananchi kwa kuwa imekuwa inatoa msaada kwa wananchi wanyonge ambao wanaonewa hasa katika maisha yetu ya mitaani na kusababisha mirundikano ya kesi katika mahakama za juu. Tunaendelea kutazama maoni yako kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Matete Magesa wa Mwanza Nansio Ukerewe anasema binafsi naona mahakama ya kutembea itapunguza mrundikano wa kesi na mahakamani. Ni vyema kila mkoa ukawepo mahakama hiyo ambayo inatembea. Maoni mengine usiku huu ni kutoka kwako wewe Shaban Rapwi, anasema pongezi kwa serikali kwa kuja na hizi mahakama ambazo zinatembea. Hakika ni jambo jema sana na zimekuwa msaada mkubwa zaidi kwa wale wasiokuwa na uwezo wa kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kufuata mahakama.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega katika ziara yake kisiwani hapa imeanza kwa kutembelea kituo cha utafiti wa mazao ya baharini na kupokelewa na Naibu Waziri Wizara ya Kilimo, Mifugo, Maliasili na Uvuvi Zanzibar, Dr. Makame Ali Ussi, ambapo amesema kilimo cha mazao ya bahari kinaweza kuleta mapinduzi makubwa katika uchumi wa nchi.
Kama ni utalii, basi watalii wanapohitaji kaa waweze kula kaa wanaotokana na jamii ya Kitanzania wao wenyewe. Wakitaka majongoo bahari, basi yale majongoo bahari waweze kupata yanayofugwa na jamii ya Kitanzania sisi wenyewe. Kwa hivyo huu ni uchumi na tumedhamiria kukuza uchumi wa taifa letu na la mtu mmoja mmoja, kwa maana ya ndani ya Tanzania yetu yote kwa ujumla.
Na Watanzania wenzangu sehemu zote za pwani pwani wayatunze sana mazingira ya baharini, yale matumbawe, yani mazalia ya samaki wasiharibu, ile mikoko wasiharibu, ili wasamaki hao waweze kurudi. Tunapovua sasa tupate mapato ya kutosha na mengi kwa ajili ya chakula chetu, ziada tuweze kuuza nje, kama nje ya nchi au hapa hapa Tanzania.
Pia Naibu Waziri Ulega ametembelea na kuzungumza na baadhi ya watendaji wa mamlaka ya Bahari Kuu iliyopo Fumba nje kidogo ya mji wa Zanzibar na kuwataka wafanyakazi hao kufanya kazi kwa ushirikiano na kwa maslahi ya taifa.
Tumeshapewa nyenzo na viongozi wameshatupa ile goodwill ya kisiasa, wametupa political will kubwa sana. Sisi hatuna haja ya kuto kujiamini, tuna sababu zote za kujiamini kuwasaidia Watanzania waweze kuinuka kiuchumi.
Saumu Mavura, TBC Aridhio, Zanzibar.
Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar, Balozi Mohamed Ramia amemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi wa mitaro mikubwa ya kupitishia maji ya mvua kukamilisha ujenzi huo ifikapo Juni 30. Agizo hilo amelitoa wakati alipotembelea mradi huo kuangalia maendeleo yake.
Tunataka barabara hii iwe tayari na iwe tayari kwa lami ili sasa watalii, ukianza utalii hapa, kwa hivyo hakuna tatizo, kwa sababu ukianza utalii na hii barabara hii haijamalizika, sote tunapita kule, itakuwa congestion kubwa, na watalii tutakuwa hatuwafanyii hatuwatendee haki na kila mmoja sasa, maana utalii ukianza, bahati nzuri ambayo unaanza kwa dunia nzima kwa wakati mmoja, na ukianza dunia nzima kwa wakati mmoja, maana yake sasa yule ambaye mambo yake yatakuwa mazuri ndio atakayepata watu. Sisi tukionekana kwamba mambo yetu si mazuri, hatujajitayarisha vizuri, hatuwezi kupata watu.
Tukisalia katika sekta ya mawasiliano, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itatekeleza awamu ya pili ya ujenzi wa barabara za Unguja na Pemba.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya akiwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2020-2021 katika Baraza la Wawakilishi, ambapo amesema ujenzi wa barabara ya Jozani, Charawe, Ukongoroni, Mkoani Jumbi na barabara ya Wete kwa upande wa Pemba utaanza baada ya kukamilika kwa upembuzi yakinifu na makisio halisi ya kazi hiyo. Amesema mpango huo ni sehemu ya azma ya serikali kuimarisha huduma za mawasiliano na usafirishaji kwa kuzingatia mpango wa kukuza uchumi na kupunguza umasikini Zanzibar, MKUZA namba 3. Mwenyekiti wa Kamati ya Ardhi na Mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi Hamza Hassan Juma ameiomba wizara hiyo kushirikiana na Tume ya Mipango kuandaa mradi wa kuondoa maji ya mvua katika eneo la Dunga ili kuondoa usumbufu kwa wananchi.
Taarifa ya Saumu Mavura inatukamilishia tuliyokuwa nayo kwa leo kutoka visiwani Zanzibar. Jina langu ni Rukia Mputila, hadi wakati mwingine.
Rukia Mputila kutoka Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu. Na sasa tukaangalie katika Kawa kuna nini hii leo. Karibu sana mtazamaji.
Kawa letu usiku wa leo linaanzia huko Iringa ambapo magereza ya mkoa huo imeanza kutekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuzalisha chakula cha kutosha na ziada kuuza ili kukidhi mahitaji ya wafungwa na kupunguza mzigo kwa serikali. Mkuu wa magereza wa mkoa wa Iringa Edith Mbogo amesema mikakati iliyopo ni kuziwezesha magereza hizo kwa vitendea kazi na utaalamu kwa lengo la kufikia malengo.
Afande Suleiman Mzee anatutia moyo. Yeye anachotaka tu ni mipango yenye uhakika na uaminifu kwenye miradi. Kwa hiyo naamini tutakapompelekea andiko letu kwamba tunaomba tuuze let's say gunia 100 za mpunga tununue ng'ombe, hawezi kutukatalia kwa sababu lengo lake ni kuona kwamba tuna advance kutoka level moja kwenda level nyingine ya kimaendeleo. Kwa hiyo huo ndio mkakati tulionayo kwa magereza yetu yote ya mkoa wa Iringa.
Kwingineko kumejitokeza mgogoro wa kimaslahi kati ya wakazi wa vijiji viwili vya Mkalama na Ibaga vilivyopo wilayani Mkalama mkoani Singida ambao unatishia uvunjifu wa amani na usalama wa mali za wakazi wa vijiji hivyo. Mgogoro huo umesababisha wakazi wa kijiji cha Mkalama kusimamisha uongozi wa kijiji hicho kwa madai kuwa umeshindwa kulinda maslahi yao huku mali za kijiji hicho zikiharibiwa na watu wasiojulikana.
Serikali yangu niliyoipeleka madarakani imefukuzwa, imesimamishwa kwa maana hiyo. Kwa hiyo mimi nitaonekana si mtumishi wa chama.
Mjumbe wa halmashauri ya kijiji ambaye amesimamishwa na wananchi. Mpaka sasa hivi hapa nilipo kuna kesi ambayo nimeshatengenezewa tayari, kesi ya jinai.
Hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Mkalama alilazimika kuingilia kati kwa kuweka mpaka mpya ili kumaliza mgogoro huo. Tukamilishe kawa letu na taarifa kutoka Dar es Salaam ambapo mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembe Chai Kimamba iliyopo wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam amesimamisha ujenzi wa ukuta uliokuwa ukijengwa katika moja ya mtaa huo baada ya kuleta taharuki miongoni mwa wakazi wa eneo hilo wakidai kuwa ukuta huo unaziba njia ya watembea kwa miguu. Wakazi wa eneo hili wanadai kuwa ukuta unaojengwa eneo hilo unaziba njia ya watembea kwa miguu wakishinikiza kuondolewa kwa ukuta huo.
Leo tunasikia njia uchochoro unazibwa, sisi tutapita wapi? Na sisi tuko nyuma huko, hata maiti kupitisha tunashindwa huko.
Tuko hapa kwanza, tunatakiwa tuonyeshwe kibali amepata wapi ili cha kujenga ili na sisi tujiridhishe.
Hatua hiyo ni lazimu kufika serikali ya mtaa ili kujua hatma ya ukuta huu, ambapo mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembe Chai Kimamba Ibrahim Abdallah anatoa maamuzi ya kusitishwa kwa ujenzi huo.
Kwa hali kama hii iliyojitokeza, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa husika wa Kimamba. Kwa hiyo natoa tamko, simamisheni ujenzi mara moja.
Na ghafla ugomvi unazuka baina ya fundi na mjumbe wa eneo hilo, fundi akidai mjumbe ni nani kutoa amri ya kusimamishwa kwa ujenzi huo. Na ilifunika kawa letu siku huu ni mimi Shamimu Mlacha.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usi- Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.